Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Majina nikutambue kama nani?
Kwa majina naitwa Noeli AAK Deva Bodaboda wa Swidani.
Boda boda kama kawaida. Sasa ni shabiki wa timu gani au una support timu gani hapa nyumbani?
Sina ushabiki wa klabu yoyote, ila mimi ni mpenda soka, lakini vilabu hivi vya bongo sina klabu, ila mimi ni mpenzi wa Man U. Mpenzi wa Man U, na jana tumeinua kwapa. Kwa hiyo kama ni soka la bongo mimi naweza kulizungumzia soka la bongo, kulichambua. Labda nitoe kongole kwa timu zote mbili. Simba amepata pointi 3 ugenini na Yanga apata pointi 1 ugenini. Sio mbaya. Wako vizuri.
Kumbe inawezekana ukawa kwenye soka la hapa nyumbani huna timu kabisa, yani huna hata vile vinasaba vya timu fulani kuipa support.
Yaani neno vinasaba ni mtu ambaye yani watu ndo wanatoa kwa sababu wanaamini kwamba Simba na Yanga wote, yani sasa unavyozungumza kwamba wote wa Tanzania ni CCM. Yani labda tuende huko kidogo samahani, lakini sivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukapenda mpira, lakini kuna vitu ambavyo siasa katika soka usipendezana nao na ukaamua kuachana nao, ila mpira ukaupenda. Kwa hiyo si mpaka upende kwamba labda ushabikie Simba au Yanga. Unaweza hata timu ya nyumbani kwenu tu mtaani kwenu ukaipenda. Kwa hiyo mimi naweza nikapenda timu ya mtaani kuliko hata Simba na Yanga. Ila napenda mpira.
Okay, tuanzie kwa Simba Sports Club kama mdau wa soka, mdau ambao unalipenda soka. Juzi wameweza kupata pointi 3 dhidi ya Vipers. Mpira uliutazama vizuri kabisa.
Mpira sijauangalia, na bahati mbaya kwamba kwa sababu mimi mara pengi sana napendaga kuangalia kwenye mitandao, yani kwenye simu. Naweza nikaangalia. Sasa bahati mbaya simu yangu mimi ilikuwa mbovu, lakini baadhi ya yale ambapo kama kwenye magazeti nikiangalia nikiperuzi au nikisikiza kwenye vyombo vya habari kama redio. Kwa hiyo Simba wamefanya vizuri, na labda tuchukulie kwamba wao wachange karata vizuri, kwa sababu mechi zilizosalia za nyumbani ni 2, na katika hizo 2 ambazo yeye yani atapiga do or die ili ashinde hizo awe na pointi 9. Hayo mengine mimi siwezi kuyazungumzia, tuseme ajaliwaye kitatokea nini hicho hatuwezi kujua, lakini yeye apambane mechi 2 ashinde. Hiyo ugenini huko itajua ugenini, na huyo mwingine manake usiangalie mwingine anafanyaje, ila uangalie mechi zako 2 za nyumbani zishinde.
Kwa mwenendo ambao wanaenda nao Simba, unasikia mashabiki zao wakilalamika before timu haipati matokeo. Unaona wanafikia yale malengo yao ambayo walikuwa wanahitaji kufika nusu finali, na timu ambazo zinacheza klabu bingwa Afrika unaambiwa ni team tough. Kule unakutana na watu kama Mamelodi, kuna hao Raja Casablanca walikuja hapa wakaweza kumpiga Simba goli 3. Unaona malengo yao yanafika hapo?
Malengo yanaweza kafika, kwa sababu unajua mpira ni unaweza kutokea matokeo ya ajabu, kwa sababu yeye anahitaji kwamba labda Oroya akiteleza yeye ataingia. Kwa hiyo anaweza akateleza huyo Oroya hapa nyumbani akafungwa, na Oroya akafungwa na yule Mwarabu, kwa sababu mechi ambayo inaweza kuangalia na ikagawanya katika hizo timu mbili, nani atakwenda kati ya Mwarabu na Oroya. Hiyo mechi ndio ambayo itaweza kufanya nini? Kuonyesha kwamba Simba anapita au hapiti. Kama Oroya akishinda, manake hapo Simba inakuwa ngumu.
Hapo ni pagumu kweli kama ulivyosema, kwa sababu juzi mashabiki walishangaa soka ambalo Horoya amelipiga dhidi ya Raja Casablanca, japokuwa wanasema ndio timu ambayo imefungwa magoli machache sana kwa Raja Casablanca. Wamepigwa goli 2 mtungi wale jamaa, na walienda kwenye mpira kubadilika sana tofauti na walivyocheza na Simba. Unaona matumaini kabisa ya Horoya kuja kupoteza Benjamin Mkapa.
Unajua tatizo watu wengi wanajua mpira kila mechi ina maandalizi. Yaani kwamba ukiwa kocha, yani mechi ambayo itaandaliwa Simba labda ulipocheza ugenini na mechi ambayo itachezwa nyumbani, maandalizi mawili tofauti. Kwa maana lazima wataangalia kwamba tulipocheza ugenini tumecheza nini, tumepata nini. Kwa hiyo tunapocheza nyumbani tunacheza nini, tunataka tupate nini. Kwa hivyo vitu ni maandalizi. Nani atakuwa amechanga karata vizuri hapo kwenye matokeo dakika 90.
Wana Simba wanalalamika kuhusiana na uongozi, wanalalamika kuhusiana na kocha wao. Kwa ulivyozitazama mechi za ligi kuu na baadhi ya mechi za klabu bingwa Afrika, Kunayo matatizo kwa upande wako umeyaona kama mdau wa soka?
Unajua kuzungumzia sana masuala ya kiufundi, yani kwamba hususan makocha. Unajua tukiulizana wewe na mimi tumewahi kwenda kwenye elimu ya kufundisha kuwa makocha, hatujai. Lakini watu wengi wanaweza kulalamikia jambo ambalo wao kwa sababu ni washabiki, wao ni wapenzi. Lakini kwenye swala la utaalamu utatakiwa uache kwenye utaalamu. Lakini haya mambo mengine ambayo yanawezekana tunayaona na kuweza kuyazungumzia tu tunazungumzia. Lakini kwenye swala la utaalamu mimi nafikiri siwezi kuliingilia.
Kwa wana Simba wamwache kidogo kocha.
Kwa sababu hayo ni matokeo, na unajua unaweza ukakuta yule kocha ameingia kwa spidi au akaingia kwa utaratibu, lakini matokeo ya baadaye yakawa mazuri. Kuwa na uvumilivu ni kitu bora sana kuliko mambo mengine.
Turudi kwa Young Africans. Performance yao kiujumla unaionaje? Ukiona kwenye mitandao ya kijamii, ukiona headlines za kwenye magazeti, lakini pia tukitazama mechi zao, unaonaje performance yao na kikosi chao kilivyo?
Kikosi chao kwamba wao wanajitafuta, yani kwamba unajua nafikiri kipindi cha nyuma kama watu waliweza kufuatilia katika mtandao media hii, kwa sababu mimi niliwahi kuzungumza kwamba Yanga wao wanajitafuta, na kama Yanga wanajitafuta kuna namna ambayo wao wanahitaji kufika, na kama wanacheza hivi maana yake wanaweza kufika mbali. Yani inaweza tukasema hata nusu wanaweza kufika kama watacheza hivi.
Sasa jana ameweza kutoa draw bao 1-1, anaibuka na alama 1. Mchezo wa jana mpaka dakika 90 Yanga anakuja anapigwa kamba, inakuwa watu wanasawazisha na kuwa draw, mpira unaenda unaisha.
Sasa yale mapungufu ndio yanatakiwa wao waangalie, yani benchi ya ufundi waangalie mapungufu kama, kwa sababu dakika kama zile wachezaji lazima, unajua hata angalia Waarabu wamecheza hiyo na nani AS Vita, wao walikuwa kama wazembe, lakini wanajua wanachokifanya, kwa sababu hata wachezaji, wewe unaruhusu kona ya kwanza imeenda, ya pili inataka ipigwe, wewe mna delay, mnasema tujipange. Baadaye wewe hata mchezaji kwenda kuuzinga ule mpira ukajidondosha, uwezi. Sasa wewe yani ule ni tuseme ni yani akili zetu ziko chini. Lakini mchezaji hata Ulaya, wewe unataka kuangalia mtu dakika za mwisho ili wanapoona mashambulizi lazima upunguze. Kuna kupunguza aina mbili. Kupiga mpira nje mbali au wewe yani ukaleta matatizo. Kama unakuwa na matatizo hivi yani kwamba injury au kitu fulani, lakini pale kwamba confidence ya wale washambuliaji wapinzani wao hata kidogo na wao wanaingia, huyu jamaa mbona anatuhangaisha? Kumbe wewe unashusha temperature ya ushambuliaji ili wewe ufanikiwe. Dakika kama zile dakika mbili, wewe kwa nini usiende kusimama pale hata kama ukapigwa, hata kama jamaa akapanika akupiga kumi, unafikiri inakuwaje? Au angepigwa tu hata na mpira. Wewe unaenda pale mpira unautoa nje. Alafu wewe unaonekana wewe umekosea. Kwa sababu refa hawezi kukupa kadi, ila atakwambia toka eneo hilo. Ila yule anataka kupiga kona, yeye ndiye angekuwa na hasira kwa sababu yeye anataka kushambulia ili apate matokeo. Ndo kama vile. Kwa hiyo sasa benchi la ufundi lazima kuna vitu ambavyo wanatakiwa waonyeshe kwamba wachezaji vitu vingine sio vya kuongeza. Yaani wewe mwenyewe unataka ujue dakika hizi tunahitaji matokeo. Wakitaka matokeo ndio inatakiwa vile.
Na maana kuna njia nyingine inabidi zitumike tu hapo.
Yaani unatakiwa utumie, unajua sio kwamba unatoka nje fair play. Wewe unaweza ukaja pale, unagusa mpira, akikusukuma kidogo kaanguka. Kwa nini kwamba utaonyesha kwamba wewe umecheza utovu wa nidhamu, ila utaonyesha kwamba wewe ni mchezo wa fair play, lazima wakuangalie, je, una tatizo gani? Kakusukuma, umeanguka vibaya, umeumia, umekwaje? Lakini tayari muda unakwenda na zile dakika za nyongeza, dakika 2. Hivi wewe akili tu ya kawaida. Wewe yani lazima uangalie vitu kama vile vidogo vidogo. Yaani hata mtoto mdogo anajua.
Kwa Yanga goli ambalo wamepigwa kwa nini, goli la uzembe.
Kama uzembe yani, kwa sababu sawa dakika mpaka mpira ni dakika 90, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa wachezaji, yani wewe lazima ujiweke kwamba mazingira haya mimi nitakiwa nisiruhusu, na hapa niko ugenini, matokeo haya yatatupendeza. Kwa hiyo lazima na wewe ujiweke kitu fulani. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kwa sababu kwa mfano ukiangalia hiyo nakwambia TP Mazembe wanasema dakika za mwisho kabisa. Waarabu walikuwa wanahangaika, wanaanguka, wanafanya, lakini walipoona dakika za mwisho wanasema hapa tunataka tupige goli la pili. Watu wanapiga goli la pili na baadaye kilichotokea watu wanaanguka tu kule, mtu anaposema tu sababu labda kiu au joto kali. Sio kwamba joto kali wala wanajua wanachokifanya. Lakini sisi akili zetu tunakuwa ziko chini, yani kwenye muonekano wa kujiongeza hakuna. Si unanielewa? Kwa maana kujiongeza ni muhimu.
Sasa kwa unawaambiaje mashabiki wa Yanga? Afu mimi pia mtandaoni watu wengi wamekuwa wakimlaumu beki Juma Shabani, wanasema ndo amesababisha sana kona nyingi sana siku ya jana. Tumeona baadhi ya wachambuzi kwenye mitandao ya kijamii vitu kama hivyo.
Ila wachambuzi na washabiki, unajua hivyo vitu, mchambuzi anaweza kawa mshabiki, kwa sababu mimi nachukulia asilimia kubwa sana wachambuzi wa Tanzania ni washabiki vile vile. Kwa maana anaweza akachambua mpira kwa kushabiki ushabiki, kwa sababu yeye hajacheza mpira, na aliyecheza mpira ndo anajua hizo kanuni kwamba yeye kama anatoa, je, kama usema anatoa kona au anatoa mpira nje, kwa hiyo angeacha ukaingia golini.
Labda wewe na mimi tuulizane vitu kama hivyo. Kwa sababu hivyo vitu ni vitu ambavyo yeye mchezaji, yeye kaona hapa mimi nimebanwa, anapiga mpira nje. Unaona? Au angepiga mpira yeye mwenyewe akaugeuzia golini kwake ingekuwa sawa. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo mimi nafikiri kujihadi kama hivyo vitu ambavyo si. Lakini nataka niseme kitu kimoja kwamba Simba Yanga wajitahidi. Walipofikia saizi mpira umeshakuwa ni biashara. Tanzania wanaweka kwa tayari inainuka. Viongozi wa klabu ya Simba, Yanga na wengine wote vilabu vingine, Azam na vingine, wawekeze kisawasawa. Waangalie, wasichukue tu wachezaji, waangalie je, mapungufu ya yani klabu inataka nini, yani mchezaji gani anatakiwa awepo. Sio wachukue tu ili mradi wakaokote wakaweke. Wachukue wachezaji wakikomba namba 6 yetu bana inalega. Tunataka tuchukue namba 6 iliyo kwa bora. Huyu aliyokuwepo ili akompe na yule. Yule anayekuja ajue, nimemkuta namba 6 ambaye alikuwa anacheza. Hii namba 6 atakayefanya kazi. Kwa hiyo lakini unasema unachukua mchezaji ili mradi tu kama unaokota, hapana, vitu kama hivyo tuachana navyo. Kwa hiyo mimi yaani nawashauri viongozi au na wale ambao wanasajili katika vilabu vyao, wasajili kutokana na tuseme mahitaji ya klabu, mchezaji gani wanahitaji. Sio uchukue wachezaji 6 7 wa nini? Unaweza kuchukua wachezaji wawili tu na unachukua ubingwa wa CAF.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.